Kuigwa, na tumeona wengi wanaenda wanatusaliti na wanapewa kipande kidogo cha pesa wanatugeuka. Kwa hiyo tukishaona mtu yuko kwa namna hiyo, ujue kabisa huyo sio mwenzetu na hayuko tayari kupigania taifa kwa ujumla. Na kitu kingine ambacho nataka kuwatahadharisha wote kwa ujumla na mimi nikiwemo, kuna mchezo unaanza kufanyika sasa hivi. Kwa hiyo tusipokuwa makini tunaweza tukaingia kwenye trap ya hawa watu ambao wanajaribu kufanya. Na kitu kikubwa ambacho wanafanya sasa hivi, na tumeanza kuona wale viongozi waliokuwa Chauma wale, tumemwona huyu Mbowe James sijui anaanza kusema aina kama anaanza kujirudi hivi ili aanze kujisafisha, arudi Chadema, aonekane kwamba mambo yake na Chadema yameshaisha.
Ngoja nikupe story ya huyo jamaa.
Lengo ni nini? Wanaanza kurudisha kundi fulani.
Ngoja nikupe story ya huyo Mbowe. Huyo nani James Mbowe. Wewe mtoto umemfinya na kisu au na nini?
Sasa
Unasikia mwana mapinduzi? Huyo James huyo.
Kujitoa wala.
Jamani ukipanda hapa juu jua kabisa unapanda unakuja kufanya nini? Kama unapanda juu afu juu unakuja kufanya nini tena hapa na wewe tutashindwa kukuelewa sasa. Tuko serious hapa. Tufanye mambo ya utani utani. Huyo kuna polisi mmoja alinipigia simu akaniambia kwamba huyo dogo anarudi Chadema, ataomba kurudi Chadema. Machozi ni aje sekretari wangu karibu. Atarudi, atataka kurudi Chadema. Kitu ambacho Chadema watakachokifanya kosa tu ni kuwarudisha wale mamluki wale walioondoka. Yaani Chadema itakuwa sasa ikubaki kama jinsi. Mimi siko Chadema wala wapi. Na wala sitataka, ndio maana mara nyingi utaona naongelea mambo ya Chadema wala nini. Ila nikitoa wazo, natoa wazo general kama mwananchi wa kawaida. Chadema wakifanya makosa ni kuwarudisha mamluki. Imeisha hiyo. Kwa sababu wamegundua kwamba mahali walipo hakuna maslahi. So walitaka kupata vyeo, kupata na walizana kwamba watapewa ubunge, watagaiwa ubunge, wataingia nani. Hamna kitu chochote ambacho kimetokea. Tunashukuru Mungu sana. Chadema tuliwaambia hizi saa nyingine hata hizi live zinasaidia. Sasa angalia tamko waliotoa leo la kiume, yani la kibabe. Wanasema hatutasujudia sanamu. Ndio kitu ambacho tunakitaka. Sababu Chadema mnawapeleka sana soft soft. Nyinyi mna wanachama wengi. Wao ni kweli wana wanachama wamewazidi, lakini nyinyi mna wanachama wengi, nyinyi mna nguvu za hoja. Msiwapeleke soft soft, wapigeni fatiki tu. Yaani toeni, shida ni nini? Mnaogopa kufutua chama? Mnaogopa kufutua chama na kati nyinyi mna nguvu. Cheni hizo mambo, msiwapeleke soft soft, wapelekeni moto sana. Yaani nilitegemea hata mahakamani pale mngejaa Chadema wote nje, mnajaa wote nje kutoka mikoa tofauti, lakini bado nyinyi sio watu wanyonge sana, nyinyi sio watu wanyonge hata kidogo. Chadema ndo mmetufundisha siasa tamu Tanzania. Chadema ndo mmeleta watu kujua siasa Tanzania. Mimi mwenyewe nimejua siasa kupitia Chadema. Unanielewa? Nimejua mambo mengi kupitia Lissu. Na ndio maana CCM hawawezi kuingia kwenye nani? Hawawezi kuingia kwenye nani? Kwenye mapambano ya nani ya demokrasia. Ya uhuru. Hawawezi. Hawawezi, wanaogopa. Endelea ndugu yangu.
asante sana kwa hizo updates. Na ukiangalia kwa picha pana unaweza ukagundua kitu gani ambacho wanajaribu kutengeneza. Kwa hiyo nilichokuwa najaribu kufanya kukuelezea hapa ni nini? Ni kwamba kuna movement nyingi zinaendelea sasa hivi. Tusipokuwa makini tunaweza tukapoteza focus. Ukimsikiliza yule Selasini wa NCCR kaanza kama anaisifia Chadema kwa msimamo waliokuwa nao, kwa maamuzi wanaochukua. Lengo ni nini? Kwa sababu wamegundua wakitumia tiketi ya Chadema watawini ile attention ya Watanzania. Kwa hiyo sasa hivi kitu ambacho kinafanyika ni wanatafuta attention kwa Watanzania, na tutaona watu wengi sana ambao tulikuwa tunaamini ni watu ambao wanapinga haki, wanapinga usawa, wanapinga utawala wa sheria. Yaani tutaona watu wengi sana watatumia hizo gia. Kwa hiyo hii sio tu kwa upande wa siasa. Mi binafsi sina chama chochote, najaribu kutoa mwelekeo ambao unaweza unajua kuna matukio ambayo ukiangalia vizuri yanakupa prediction nini kinaenda kutokea.
Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi ni watu wanatafuta namna ambayo wataweza kurudi kuwa relevant katika siasa za sasa, ili waweze kuwaadaa au kuwin ile nguvu ya kuweza kubargain. Yaani sasa hivi wanatafuta bargaining power, kwa sababu kule walipo wameona kabisa kile chama hakina mpango wowote, kimeshapotea. Leo tumemsikia mtu mwingine, ukiachia huyo Mbowe James, kuna huyo Asenga sijui naye ni hicho hicho amezungumzia kitu hicho hicho. Kwa hiyo unaweza ukaanza kuangalia, mara ya kwanza walikuwa wanazungumza hivi, sasa hivi wanazungumza hivi. Na kama unakumbuka Nyerere alisema mtu mwenye ndimi mbili huyo ni malaya wa siasa. Kwa hiyo hicho kitu kimeanza kumanifest. Kwa hiyo mtazamo wangu sasa, kuna project ya pili inakuja baada ya project ya wasanii kufail, baada ya project ya influencers kufail. Sasa hivi wanatafuta project ya tatu ambayo ni kutumia sasa ile mass migration kutoka vyama mbalimbali kama hiyo Chauma na vyama vingine, kuonyesha kwamba wanaguswa na mambo yanayoendelea wanaopitia kina Lissu, Chadema na kadhalika, ili waone wanapigania haki Watanzania na Watanganyika wawaamini. Wakishawaamini sasa waweze kuja kuwapiga kitu kizito na kitu kizito kichwani. Kwa hiyo kuna hiyo trend. Kwa hiyo tuweze kuangalia kidogo kidogo tunaanza kuona kauli. Si ajabu kesho kesho kutwa kamsikia Yeriko Nyerere anaanza kuzungumza mambo yale yale. Yaani ninachojaribu kuzungumza sio tu upande huu. Unaweza ukashangaa pia Mwamposa naye ameanza kuzungumza hayo mambo. Kwa hiyo ni wave fulani ambayo inapita. Kwa nadhani kama Watanzania, kama Gen Z, kama Watanganyika tunabidi tuwe makini sana na hizi hadaa ambazo wanakuja nazo. Kiukweli sasa hivi wana wakati mgumu, na huu wakati mgumu walionao wanajaribu kutafuta kila namna ya kuweza kuwa relevant ili waweze kutuwin katika namna ambayo ni tofauti kidogo, kwa sababu sasa hivi zile tricks zao zote zimefail. Walikuwa wamezoea kutumia wasanii, wasanii watu hawasikilizi sasa hivi. Walikuwa wamezoea kutumia sijui wanamuziki hawasikilizi, wacheza filamu hawasikilizwi. Wamekuja na mambo ya ushoga ushoga sasa hivi wameweka wanabombard na vitu vingi, lakini bado watu hawasikii, yani bado watu wako focus. Wametumia mipira na wanaanza kutumia mipira. Kama ukiangalia sasa hivi wameanza kuzungumzia mambo ya AFCON, wanaanza kuzungumzia uwanja sijui uwanja Arusha umefikia asilimia ngapi. Lengo ni kuwatoa watu wa Tanzania kutoka kwenye ile focus ya Mo 29 kuwarudisha katika maisha ya kila siku ya kawaida. Lakini kiuhalisia wako sehemu mbaya na tupo kwenye sehemu ya ushindi. Kinachotakiwa tukifanyika sasa hivi ni kubakia relevant, kubakia focused, lakini pia tuendelee kutoa elimu na mikakati mingine inayofanyika ifanyike under the rug, watu wasijue kinachoendelea. Huku kwenye public domain kama hizi ziwe kwa ajili ya kutoa elimu, na pia tujitahidi na sisi tuwe smart kuliko wao. Tuwe na watu ambao tunaweza tukawatumia kupitia kwenye system kuweza kutupatia taarifa za ndani, ama sisi wenyewe tutafute namna ya kutengeneza intelijensia unit ambayo itatusaidia kwenda kuextract hizo information ili tuweze sasa na sisi kucounter kile ambacho wanafikiria, kwa sababu mara nyingi sasa hivi tunatumia zaidi trend na vitu ambavyo vinaonekana kuweza kupredict au kutoa mawazo yetu, lakini kuna wale ambao wako internal wanaweza wakatusaidia information zaidi ambazo sasa tunaweza tukajiandaa vizuri zaidi na hiyo mipango yao dhalimu, ili na sisi tuweze kucounter pakubwa. Kwa hiyo kikubwa ni hicho ambacho nilikuwa najaribu kutoa tahadhari, ila wanatumia nguvu kubwa sana. Sasa hivi wanatumia sana wabunge kwenye magrupu ya WhatsApp, wabunge wanakuja wanachukua kero za watu, wanajifanya wanatatua kero. Yaani hii yote ni kunormalize situation kwamba maisha yaendelee kama kawaida. Kwa hiyo tutayaona hayo mengi. Sasa ni wajibu wetu sisi ku stay focused, vinginevyo tutapoteza ile tunu ambayo tunataka tuitengeneze kwa ajili ya wale vijana waliotoka kwenda kupigania haki ya taifa hili ambalo bado hatujaipata, lakini tayari wamekubali kumwaga damu zao kwa ajili ya sisi tuishi kwa haki. Kwa hiyo kikubwa ni hicho, ndugu zanguni, niwashukuru tena kwa muda. Asante sana Mvazi.
Tusiogope, naamini tutashinda.
Inshallah. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Ngoja niwaambie kitu kimoja.
Ndio.
Juzi kati nili nani? Si umeshamaliza ndugu yangu?
Nimemaliza mkuu.
Sawa. Mimi niliongea kitu kimoja kwenye mtazamo mmoja ambao ni mzuri sana. Kwa nini wenzetu Ulaya wanatushinda, Wamarekani wanatushinda kwa upande wa siasa? Kwa sababu wenyewe waliinvest kwa ajili ya kukombolewa fikra. Wenzetu waliinvest kukombolewa fikra, ndio maana mtoto anaweza kumchallenge mzazi, mbona kitu hichi hakiko sawa? Lakini kwenye familia zetu sisi hapa, baba akishasema kitu fulani ndio hicho hicho. Huo ni utumwa, utumwa wa fikra. Kweli nataka kuheshimu wazazi, lakini kuna vitu vingine sio kila kitu mzazi anaweza akazungumza kwamba yuko sahihi. Kuna mwingine amesema kwa sababu anataka kutarget kitu fulani. Ni kama vile wazazi wetu wote wamekariri, unanielewa? Sisi tumekuwa wazazi wetu wako CCM, tunavalishwa majezi ya CCM. Lakini muda unavyozidi kwenda unakuja kugundua vile vitu walikuwa wanavifanya purposely, kwamba mwanangu akishakuwa atakuwa CCM. Ilipaswa elimu ambayo itakuwa itolewe kwa watoto wetu ni kwamba waweze kureason kwamba okay, mimi ni fulani, kitu ambacho kinafanyika ni hichi na hichi, haki zangu ni hizi na hizi na hizi na hizi. Kama mtoto, unaelewa, anavyozidi kukua anajua kwamba ni kipi na kipi na kipi. Sasa kinachotokea kwetu sisi, mtoto anaambiwa kitu hichi hapa ndio hicho hicho, unaelewa, anaamini ndio hicho hicho. That's why watoto wengi wameaminishwa kwamba ukisoma, ukienda chuo, ukisomea kitu fulani lazima utafanya kile kazi, hiyo hiyo kazi. Tumekulia kwenye misingi hiyo ya kipumbavu. Nani aliyewaambia kwamba kila mtu akisoma ndo atafanikiwa? Nani? Huo mfumo wa kitumwa huo. Sio watu wamezaliwa na akili ya sharp darasani. No. Mfano kama mimi darasani niko siko sharp. Na kuna baadhi ya masomo mimi nilikuwa hata unifanyia siko huko. Je, sina akili? No, ndio nimeumbwa hivyo tu. Sio kama ni bumunda, no. Ila kuna mahali ukinipeleka ukinipachika, niko vizuri. Mfumo wenzetu waliofanya sasa hivi, sio wote ambao walifanikiwa wali graduate, walikuwa wako vizuri darasani. Lakini mfumo leo wa ndani kwamba kila mtu anaweza kafanya kazi. Si, kila mtu anafanya kazi na analipa kodi. Sasa mfumo ambao tuko nao sisi, cha kwanza tuwafundishe watoto wetu kwanza kuipenda siasa. Walishatuwekea mindset kwamba siasa ni mchezo mchafu. Walitudanganya. Wakati siasa ndo maisha. Inategemea na unatafsiri vipi mpaka unaita ni mchezo mchafu. Of course kuna uchafu unafanyika, lakini ni maisha siasa. Yaani siasa itself ndio life. Na ndani huko kuna haki za mtu. Sasa mtoto wa Ulaya na mtoto wa Tanzania ni vitu viwili tofauti. Ukiwaweka hapo, yaani unaweza kuona mtoto wa Tanzania ni mzigo. Yaani far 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 away, wamepishana kimawazo. Kwa sababu huyu wazazi wake walifanya mchakato akakombolewa fikra. Lakini sisi hapa Tanzania wazazi wetu walifanya mchakato wa kudhibiti fikra ili tuendelee kuwa watulivu. Ule utulivu ambao wanaotaka wao ni ili waendelee kutunyanyasa, ili waendelee kutucontrol. Narudia tena, wenzetu wakati wanainvest kukomboa fikra za watoto wao, za raia wao, sisi kwetu wanapambana kwa ajili ya kudhibiti fikra. Sio, unanielewa? Kudhibiti fikra ili tusiweze kuoji. Na ndio maana sasa hivi unakuta magentleman makubwa yamekaa tu na mandevu yanapelekwa pelekwa, yani yanaamrishwa kitu cha kusema na yanasema hicho hicho. Mapumbavu, shwaini, mang'ombe, mabumunda, tondogoso. Saa nyingine hatuwezi kuwalaumu kwa sababu mfumo unawapeleka huko. Unakuta mtu smart, anatabasamu mbele za watu, kumbe nilitaira kwenye ubongo. Inasikitisha. Kumbe nilitakataka tu. Sababu mtu yote ambaye upiganii nchi na unaona kabisa nchi inazama, wewe ni takataka. Kama utapewa shilingi 10,000 kwa ajili ya kufanya nchi, kwa ajili ya kula leo tu, usiwaze kesho, wewe ni takataka. Unapewa 200,000 kwa ajili ya kumlengesha mtu fulani, mtu ambaye anapambania na kupambania wewe, wewe ni takataka. Saudia ni aje?
Kwa hiyo tunapambana, cha kwanza sio kumtoa Samia tu, ni kuitoa CCM mfumo mzima. Ila ashukuriwe Mungu, tukimpata Samia tukamtoa pia tutafurahi zaidi, kwa sababu ametuulia ndugu zetu. Unaelewa? Mfumo wa CCM tunataka tuungoe kabisa, kwa sababu kwenye hoja hawana, wanatumia mabavu. Tukisema tuingie kwenye uwanja wa demokrasia tu, uwanja wa uhuru wa kidemokrasia, hawawezi, kwa sababu wanajua wameshaharibu, wamesha boronga big time, na hakuna Mtanzania, hata wana CCM wenyewe wanajua kitu ambacho kinafanyika. I'm happy to see you too. Hata CCM wenyewe wanajua kitu ambacho kinafanyika. Wanaume wote wanakaa pale mbele ya mwanamke anasema mimi nabwabwa nabwatuka, na yenyewe amekaa anaangalia anacheka na mandevu ya he. Wewe unadhani hapo ni kitu cha kawaida hicho? Mwanamke mmoja ambaye hana adabu anakaa tu anabwabwaja tu. Anakaa pale na watu wanamsikiliza tu. Nitasema hichi kitu leo na kesho. Mwanamke ustahili kuwa rais Tanzania. Mkiona ni dikteta mtajua wenyewe. Hitaji mwanamke yote aongoze Tanzania. Kae nyumbani huko mbebe mimba tu. Samahani. Kera sana. Je, kupata mwanamke ambaye ameumiza mioyo ya Watanzania tokea kuumbwa kwa ulimwengu ya Tanzania kama huyu bibi. Haijawahi kutokea. Ameua Watanzania, ameumiza mioyo ya Watanzania. Afu anakuja ndo ile anawapa nani, anawabembeleza kwa pipi. Yaani Watanzania sasa hivi wanabembelezwa, wamechukuliwa light light, sijui unanielewa. Haya ni matusi Watanzania mnafanyiwa lakini hamjui. Yaani mnatukanwa kidesign fulani lakini hamjui. Kwa sababu ngoja nikwambie, kama hata nyambo mnalipwa mnakuja kucomment. Ngoja niwapeni kitu, ngoja niwapeni mchakato mmoja wakati napanda juu. Hawa watu kwa nini wanakuja kucomment? Nisikilize. Wanaripotije? Wanaripotije kwa mabosi zao kwamba wamefanya kazi? Nisikilize. Wanaripotije? Ndio maana unaona wanaandika andika hizi comment mara nyingi. Ngoja nikwambie. Kazi waliopewa wanaambia okay, ili tujue umefanya kazi. Una comment, una comment, una comment kwenye live kadhaa kadhaa, una screenshot. Unatuma mzigo ndo unalipwa. Iko hivyo. Kwa hiyo ukiwaona wako wengi wanalipwa hela za kwetu sisi, kodi za wananchi, kwa ajili ya kuja kutuvuruga, ili hali tunayatetea na yenyewe kwa sababu yako utumwani. Ni mapumbavu. Yanalipwa hizo laki moja moja. Mengine yanalipwa elfu hamsini hamsini, tunayajua. Na kasi tunapambana day and night, hatulali kwa ajili tunayatetea na yao. Kwa hiyo vita sio ndogo. Hii vita sio ndogo. Ila tulipofikia tuko tayari kuua. Nyinyi mnatuteka sisi, mnakuja mnatuteka. Mnawaingilia kinyume na maumbile wanaume wenzetu. Hicho kitu kinaumiza sana. Hatutakubali muendelee kuingilia wengine. Mnawaingilia wanaume wenzetu, mnawaingizia miti makalioni. Alafu mnataka tuwacheke, tutawaua pia. UVCCM tukiandika upumbavu hapo chini, hakikisha una nguvu pia ya kupanda hapa juu tukupandishe, utuambie uko wapi. Yaani ukitukana hapo chini, tukikupandisha juu, uwe na courage ya kutuambia uko wapi. Nikwambie tu ukweli, tutakuua. Period. Yaani mpaka unaona mimi sasa hivi nimekuwa na courage ya kusema kwamba tutaua, tutakuua kweli. Nyinyi si mmeua ndugu zetu? Si mmeua ndugu zetu? Si mmeua ndugu zetu? TFF iko kwa ajili ya kuwanyoosha. This time around mtatubu nyie. Pumbavu sana, mtatubu. Mmepiga wanawake, mmewapiga baadhi ya wanawake shoti za chuchu. Kweli unamchukua mwanamke unamwekea umeme kwenye chuchu afu unampiga shoti. Mateso ya namna gani haya? Sasa sisi tutawapiga shoti. Tunakata shingo. And we mean it. Polisi, this time mkijichanganya sasa hivi, Utakimbia wewe. Utafuata katoto kako. Tunakanyonga. Mimi nina hasira sana, nikwambie tu ukweli. Tutakanyonga hata katoto kako. Mbona watoto wengine mbona mnawanyonga? Mbona mnaua wengine? Kwa sisi tutakuwa tunakaa tu tunaangalia tu, tunasema Mungu atafanya. My God. Mimi nakupenda. Lakini haujatufundisha unyonge. Panda hapa juu kama utuambie uko wapi. Mimi sitaki mtu ambaye unatukana tu hapo chini. Panda utuambie location yako uko wapi. Unatukana hapo chini. Mpandisheni utuambie uko wapi. Uko Tanzania. Sasa hivi tunakupa majibu. Tuambie uko wapi, tuambie location yako iko wapi. Sio wewe mwanaume kweli una comment tu hapo chini rafiki yangu. Ungekuja na sura kama mimi hapa nani uonekane. Andika tena hapo chini hapo upande juu tukupandishe, omba request tukupandishe. Afu tuambie location uko wapi. Tuko serious, tutakujibu usiku huu huu. I swear to God. Usiku huu huu. Yaani mtu yote akiwa hapo chini mwa moderator, msimblock kwanza. Muulizeni kwanza wakati unatukana una uwezo wa kupanda utuambie uko wapi? Hivyo tu. Hawa mashoga mkiwaendekeza sana hawa. Kwa sababu hata rais wao mwenyewe shoga. Kwa hiyo tukiwaendekeza hapo wana najisi nchi hawa. Ilala wapi? Sema location Ilala wapi? Tena huko ni patamu. Pandisha huyo nani kahaba huyo. Mpandisheni. Ilala wapi? We sema Ilala wapi? Sema Ilala wapi? Sema Ilala wapi? Tutajie location, niambie uko wapi? Mbona unachelewa kuandika? Andika haraka. Weka location chapu, weka location. Ndio ujue tuko serious. Nyinyi mnatutishia naomba kwenye 18. Asa this time ni 18 tunaingia nyie. Panda sasa hivi, yani tunadili na wewe usiku huu huu. Tuambie location iko wapi? Hicho kichwa nikwambie ukweli, kitakutwa barabarani. Lakini kwa kuwa una tabia za kike, huwezi kupanda hapa juu kwa sababu si unaogopa. Au ataje jina tutampata mpaka namba ya simu. Weka location kahaba wewe. Mbona umenyamaza? Panda sasa hivi hapa. Panda sasa hivi. Yaani hao watu sasa hivi dawa yao ni hiyo tu. Ukitukana hapo chini atukublock. Tuambie uko wapi? Tuambie tu uko wapi. Au atoe namba. Mimi nakupa namba zangu 0754 934 11. Au chat na mimi hata WhatsApp, niambie mimi niko sehemu fulani. Mimi sasa hivi niko serious sana na hii business. I swear to God niko very serious. Yaani I'm very serious. Hii business naona inakuwa tamu sana. Jesus. Yaani tunakoelekea itafikia hivyo vichwa vya UVCCM wote ambao mnakuja mnatukana. Sisi ni Watanzania wenzetu. Lakini ili muwe mfano, tunaningiza magovi yenu juu hivi. Tunayakata, tunaningiza magovi yenu juu hivi. Mjue kabisa kwamba tumechoka na uhuni ambao mnatufanyia. Tunakata magovi yenu tunaning'iniza hivi juu. Weka location uone. Aso no, wenyewe wanatutukana. We neni we naitwa win BG. Wenyewe wanatutukana. Sasa hawa wanatukana wakidhani kwamba sisi ni wapole, sisi ni wadhaifu, sisi ni wanyonge hivyo. Wanadhani kwamba sisi ni wanyonge hivyo. Yaani sasa hivi kitu ambacho kinachofanyika, wenyewe wanasema tutatubu. Kilichobakia sasa hivi, nisikilizeni. Kama hatutakuua, tutakutumia kasalamu kadogo popote. Tena huko Dar es Salaam rafiki yangu hapo karibu tu. Mlibaka ndugu zetu, mtabakwa mara 100, 10 times better. Kwa hiyo ndugu zangu, msewala msijali. Hawa machoko hawa nani mashoga, kwa sababu hata rais wao mwenyewe ni msagaji. Ana najisi nchi, anapeleka watu Ikulu, watu wanakaa kaki, wanabweteka, wanakaa kama wako ghetto rafiki yangu. Afu niambie huyo ni rais.
Huyo Samia hana nia njema na Tanzania. Aya, amemtoa yule nani? Yule mwanajeshi, amempa ubalozi. Afu anasema sio siasa. Siku 100 zimeisha toka alivyoingia madarakani. Aliahidi nini kama sio tapeli huyo? Huyo mama ni tapeli. Huyo mama ni tapeli yo. Tapeli la matapeli. Kwa hiyo UVCCM kaeni kwa kutulia. Kama unajua kabisa huwezi kupanda hapa juu katuambia location yako, kalisha nani kikojozi hapo chini. Sasa hivi hatuna muda kabisa. Hatutawapeleka sana sasa hivi tena kigospel gospel sijui ki nani kiimamu imamu, hatutawapeleka tena sasa hivi hivyo. Mnavyotaka na sisi tunataka hivyo hivyo. Dadeki. Na Bi Msumi akae vizuri. Yaani pale hana wanajeshi. Yaani hana wanajeshi. Hao wanajeshi ambao anawapeleka peleka hivi unafikiri watavumilia? Hawezi vumilia ujinga anaofanya mama. Yaani wanajeshi anaambiwa eti anakuwa balozi. Anatolewa kwenye position yake ya kulinda nchi, anapewa ubalozi. Alafu mnatuambia hamna siasa. Siku 100 zimeisha. Kikojozi Samia anatudanganya tu. Yeye anachojua anajua kubwatuka tu. Mama, yani huyu mama yani kama anaweza kuchamba mbele ya kamera hivi, je akiwa nyuma ya kamera anafanyaje? Huyu si anasutana na watu huyu. Anasutana na wale mabodyguard zake. Najua kusagana, nilisagaje ile ni mama. Na ushahidi mmoja mbaya sana, sema ngoja ninyamaze. Hasira isije ikanipanda nikaanza kuongea nani. Ila Samia aliingia madarakani kwa mpango wa shetani. Na sijui maimamu wale ambao wanamuomba Mungu sijui hata walikuwepo wapi. I don't know. Sijui. No, nikisema hiyo nani nitamuingiza kwa matatizo na huyo mtu. Kwa hiyo mimi sio chizi hivyo. Huyu Floki sio UVCCM huyu. Huyu anaitwa Floki. Tuambie tu bro, no, mimi siko hivyo. Mimi niko makini sana kuliko unavyofikiri. Mimi naweza kuwa ni mjinga sehemu fulani, lakini kwenye sehemu za kunani kutunza siri ya mtu niko vizuri. Ila eleweni tu kwamba kama mnaumia bado hamjaumia. Samia anafanya mambo machafu sana. Anafanya mambo machafu sana Tanzania. Vivian ni aje? Samia anafanya mambo machafu, machafu, machafu. Kama Mungu akisema anayafunua mambo ya Samia akamweka uchi. Samia amebishana na Magufuli kwenye madaraka huko ndani, vita vilikuwa vinasuguana huko ndani. Lakini kwa sababu anamlinda ni makamu. Lakini wamesuguana sana kwenye nani? Kwa sababu kuna mambo mengi alikuwa yuko against na yeye. Na unajua kabisa ni utaratibu tu wa chama mmweka pale. Kwa hiyo hii nchi tuna kazi sana ya kuikomboa. Yaani nyie wa Tanzania, yaani nyie ni kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Mko katikati, mmekaa mmenywea, mko hivi, eh? Wanachokifanya wao, wanachokisema wao ndio hicho mtakachokifanya. Tunaishi maisha mabaya sana. Maisha ya shida sana. Vijana wengi sasa hivi tuna pretend life. Yuko tayari aonyeshe kwamba ana nini na nini, eh? Yuko tayari hata azime nguo kwa hiyo aonekane tu hapa, yani vijana wa kiume sasa hivi wanaringa na mademu, wanataka kuonekana wana mademu wakali tu. Eh? Lakini ukimwambia habari ya nchi yako ina hichi na hichi, hajui chochote. Bastard, mbulula.
Wale